Vita yangu huiwezi, uko upande gani? Ni maneno ya Ahmed Ally wakati akitoa barua ya wazi kwa kwenda kwa mchambuzi Hans Raphael. Kwa mjibu wa Ahmed Ally anadai kwamba mdogo wangu Hans Raphael, nimeona andiko lako umenipopoa kuwa napambania kuzima utambulisho wa Zimbwe. Kwa kuwa umemtaja Zimbwe, hii siwezi kujibu, maana umemtaja mtu ninayemheshimu na kumpenda sana. Kwa kuwa kwanza lakini kwa kuwa umenivaa maungoni nami siwezi kufunika kombe. Kwanza naomba nikuulize tu, hii vita ni yako binafsi au umetumwa na wale wanaolia harusini? Kama wamekutuma basi wamekubebesha mzigo mkubwa sana mdogo wangu. Hao wenzio wameshanishindwa, hawaniwezi na wananiogopa kama mjumbe wa CCM. Wamenishtaki sana, wamenishtaki TFF na nikawabwaga vibaya vibaya. Sasa wamekuongeza na wewe, hakikisha umejipanga, maana umekaa upande dhaifu. Kingine ninachokuomba kujua tu, unataka vita na mimi kama mwandishi au wakala mtiifu wa kikundi cha kulialia harusini? Ni muhimu nijue haya ili nikishambulia nijue nashambuliwa na adui wa aina gani. Ukiwa unasimama kama mwandishi basi niache kukushambulia, maana kawaida yangu naheshimu sana waandishi na tena naheshimu sana media yako, hiyo siwezi kukujibu. Ila kama umekaa upande wa wapinzani wangu, jipange mdogo wangu, mimi sio mtu wa kawaida. Aliweza kuandika Ahmed Ally andiko hilo baada ya Hans Raphael kudai kwamba msemaji wa klabu ya Simba anajaribu kuzima namna ya utambulishaji wa Zimbwe Junior. Kwa hiyo anatengeneza propaganda za kutaka kwa kudai kwamba Elie Mpanzu apokee simu na wala hayupo kambini Misri, kwamba ni propaganda za kuzima utambulisho wa Zimbwe Junior, na ndipo ambapo akaweza kumwandikia barua ya wazi kwa kudai kwamba anamheshimu sana, lakini kama yeye alivyomuingia kwenye maungo, basi kama mchambuzi wa soka anajitegemea, basi ajue yupo upande gani, ila media yake anaiheshimu sana, hivyo hawezi kuwajibu.